Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndiyo ndugu yangu, inawezekana wewe ni mmoja wa wale ambao wakilala wanaota kuwa wanalishwa vitu. Kuna mwingine anaona kabisa anakitafuna kitu na anakimeza, lakini kila anapojaribu kutaka kuamka ili alipambanie lile anashindwa, anasikia viungo vyote vimevunjwa nguvu. Na kuna mwingine yeye akilala anaota tu kuwa analishwa vitu, na wapo ambao wanaota wanakula nyoka, wapo ambao wanaota wanakula nyama za kuoza, wapo ambao wanaota wanakula vyakula vizuri vitamu. Ndoto hizi za kula kula usiku, ndugu zangu, sio nzuri. Katika hali hiyo unakutana mtu baada ya kuota hivyo, akiamka anasikia tumbo linauma na maumivu ya tumbo yanaanzia hapo, maumivu ya tumbo yanaanzia hapo. Mwingine anakuwa anaota majoka makubwa makubwa tu yamemsimamia muda wote. Uchawi wa kuota kuwa umesimamiwa na majoka ni uchawi ambao mara nyingi wachawi wanautumia. Nitazungumzia katika kipengele kimoja. Wanaweza wakaja na kipande cha nyoka, kipande cha nyoka kabisa, nyoka aliyekaushwa, kakaushwa, kawekwa aina fulani za dawa, kisha ukalishwa wewe. Kwa baada ya kula kile kipande cha nyoka, kuanzia hapo utakuwa unaota majoka majoka tu, mara yanakukimbiza, mara majoka yamekusimamia. Ukianza tu kufumba macho unaona bonge la joka limekusimamia. Wengine wanakula nyama za maiti. Kwa utaratibu wa wachawi wanapokuwa amekufa maiti mpya, huwa wanakwenda baada ya kumfukua, kipi kinafanyika? Wanamchukua ule maiti, kuna taratibu zao wanazofanya, kisha wanagawana zile nyama. Sasa zile nyama hazitakiwi kulala baada ya wao kuwa wamekwisha kula, kwa hiyo inatakiwa wazisambaze kwa wanachama wao. Kwa hiyo zile nyama, kama wewe ni mwanachama, na vipi unakuwa mwanachama? Kuna alama maalum tayari wanakuwa wamekuweka, yani chale zile. Takuja nieleze siku moja namna ya kuzifuta kupitia Qur'ani, ni rahisi sana. Kwa hiyo zile chale unazokuwa umeshawekwa tayari, wao wanajua mwanachama wetu yuko fulani, kwa wanawapitia kwenye nyumba moja moja, mnalishwa zile nyama. Kwa hiyo matokeo yake baada ya hapo ndipo unapoanza kusikia mara kuna kitu kimekaa kooni muda wote, ukijaribu ukiteme hakitoki, kumeza hakimezeki, kwa hiyo inakuwa mtihani. Kwa kuanzia hapo unakuwa ni kuumwa, ni kuumwa. Sasa namna ipi unaweza ukajikinga ili usiweze kuwa ni mmoja wa wale wanaolishwa vitu usiku? Unachukua Ayatul Kursiyu, ukishachukua Ayatul Kursiyu unaisomea, unachukua maji unayasomea Ayatul Kursiyu mara 17, somea Suratul Ikhlas mara 17, somea Falaqi mara 17, somea Nasi mara 17. Maji yale mgonjwa atatumia kwa muda wa siku 3, asubuhi, mchana na usiku. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atakuwa kwanza kaangamiza ile hali, yani kaangamiza ule uchawi uliopo katika mwili, lakini mbili, atakuwa tayari kajiwekea kinga, hawezi tena kutokewa na hiyo hali ya kuwa analishwa vitu usingizini. Mwenyezi Mungu atampa kinga ya mwili, na hii ni kinga madhubuti. Mgonjwa atatumia kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mmoja wa wale tayari walishasibiwa na hili, muda wote tumbo linauma sana, mara unasikia kuna vitu vinanguruma kwa fujo tumboni, inakuwa ni mtihani, kichefuchefu cha mara kwa mara bila sababu za msingi. Ukienda kupima huna ugonjwa. Kwa hiyo tumia dawa hii, itakuponya bila shaka. Hii ni nguvu ya Mwenyezi Mungu na haya ni maajabu ya Qur'ani. Kwa machache hayo ndugu zangu, ni mimi ndugu yako Mwalimu Kitabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.